Our church members are saying, although they supported Kenya Kwanza, they did not support Kenya Kwanza to increase taxes.
Your Excellency, we plead that you bring to an end the public attacks on the judiciary.
Good evening mtazamaji wangu wa Kenya 54 News. Viongozi wa makanisa kupitia kwa ile National Council of Churches sasa wameanza kujutia ni kwa nini walisupport uongozi wa William Samoei Ruto pamoja na wenzake. Kwa sababu William Samoei Ruto ambaye walikuwa wanamuona pale mwaka wa 2022 ni tofauti kabisa na yule William Samoei Ruto ambaye anatawala siku ya leo. Kwa hivyo viongozi wa kidini wanashangaa sana pamoja na viongozi wa makanisa. Ni kwa nini William Samoei Ruto ameanza kugeuka kinyume na zile ahadi zake ambazo aliwapea Wakenya alikuwa na campaign mwaka wa 2022. Kwa sababu hawa viongozi wa makanisa wanasema ya kwamba William Samoei Ruto alikuwa ni mtu ambaye alitafuta support sana kutoka kanisani. Nao makanisa hawakumwangusha kwa sababu walimpea support, na mwisho wa siku tuliona ya kwamba William Samoei Ruto aliweza kushinda kile kiti cha urais. Lakini cha kushangaza ni kwamba hawa church leaders sasa wameanza kuona the true colors of President William Ruto, kwa sababu kitu cha kwanza, hawa viongozi wa kanisa wanasema ya kwamba hawakumchagua William Samoei Ruto ili akuje kuongeza tax. Hilo ni jambo ambalo tumekuwa tuking'ang'ana nalo kila uchao. Unasikia tax mpya imeongezwa, tax ya housing imeongezwa, tax ya mafuta imeongezwa, bei ya mafuta imepanda. Kwa hivyo gharama ya maisha in short imekuwa juu kinyume na ilivyokuwa kwenye utawala wa hapo awali. Na hawa viongozi wa kidini wanasema ya kwamba laiti wangemjua kama William Samoei Ruto angekuwa hivi, hawangedhubutu hata kumsupport pale kanisani, kwa sababu walimuona William Samoei Ruto ni mtu ambaye alikuwa anaonekana kuwa kiongozi mzuri ama angeleta maendeleo katika nchi ya Kenya. Lakini sasa William Samoei Ruto ameanza hata kuingia kwenye zile payslip za watu wanawakata pesa zaidi. Ameongeza tax ya NHIF, ameongeza tax ya NSSF. Yaani William Samoei Ruto ni mtu ambaye amekuwa akiongeza tax kila uchao. Na hawa viongozi wa kidini kupitia kwa ile National Council of Churches wanamuomba William Samoei Ruto aweze kuangalia maslahi ya Wakenya na pia vile vile hawache kuingilia judiciary ambayo ndio iliweza kumpea ule uongozi. Hawache kuwa kinyume na judiciary na kusema ya kwamba judiciary ni corrupt. Na mtazamaji, nataka nikuwekee video ya jinsi ambavyo hawa viongozi wa kanisa walivyozungumza kuhusiana na uongozi wa William Samoei Ruto na vile ambavyo wanashangaa na vile ambavyo William Samoei Ruto anaiongoza nchi ya Kenya kwa njia ambayo ni tofauti kabisa. Yaani Wakenya wamefinyiliwa mpaka pale ukutani, maisha imekuwa ngumu kwa Mkenya yoyote yule. Nataka nikuwekee ile video yake wale viongozi wa kidini wakizungumza siku ya leo kuhusiana na uongozi wa William Samoei Ruto kinyume na walivyotarajia vile ambavyo angekuja kuongoza nchi ya Kenya kwa njia ambayo ingewafurahisha na nchi ambayo ingekuwa ya manufaa. Lakini mtazamaji wangu, kabla sijakuwekea hii video ya hawa viongozi wa kidini, na kuomba kwanza uchukue dakika yako moja uweze kusubscribe hapa Kenya 54 News ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka, na pia vile vile na kuomba uweze kulike, kushare na kucomment, ndiposa huu ujumbe uweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Hebu sikiza mwenyewe vile ambavyo hawa viongozi wa kidini wanajuta kumchagua William Samoei Ruto kwa sababu amekuwa Ruto mwingine, Ruto ambaye anakata tax, Ruto ambaye hajali maisha ya mwananchi wa kawaida kwa sababu gharama ya juu imepanda na hali ya maisha imekuwa ngumu. Hebu jionee mtazamaji wangu.
The current administration of Kenya Kwanza was supported by the church. And in a way, that is true and correct. However, our church members are saying, although they supported Kenya Kwanza, they did not support Kenya Kwanza to increase taxes. Yes, they voted for Kenya Kwanza, but they did not support the Kenya Kwanza to increase taxes.
They also did not give Kenya Kwanza the mandate to charge them the housing levy for houses they don't need. They also are saying that they don't want to be charged more for health, like NHIF, increasing it, and also the other taxes that have been increased. They are also complaining that they are seeing KRA officials going to their farms to count their chicken, to count their pigs, and to count their donkeys. The policies that he is implementing are hurting Kenyans. The policies he is implementing is causing an outcry of Kenyans from all walks of life. The people are saying their payslips have been raided in a way that has never been seen before. And our call to him is that in times like this, he needs to listen to the people. He needs to change the course so that the pain that people are expressing then comes to an end.
Your Excellency, we plead that you bring to an end the public attacks on the judiciary, where there is a suspicion of corruption against the judge. Let the proper
Natumai umeweza kujisikizia mwenyewe huo ujumbe kutoka kwa Kenya National Council of Churches. Hilo ni baraza la makanisa hapa nchini Kenya likizungumza kuhusiana na uongozi wa William Samoei Ruto. Wanasema ya kwamba hii ni government ambayo hawakutarajia kabisa ingekuja kuwa kama inavyoshuhudiwa sasa hivi. William Samoei Ruto alionekana mtu mzuri akieneza ajenda zake wakati wa kampeni mwaka wa 2022. Ni mtu ambaye alikuwa anaonekana ataleta mabadiliko hapa nchini Kenya. Na hata mwenyewe alisema ya kwamba ile siku ataweka Biblia chini hivi, bei ya unga itaenda chini, bei ya mafuta itaenda chini. Na Wakenya walifurahia na hatimaye wakaweza kumchagua. Lakini pindi tu alipoapishwa, hapo hapo ndio mambo yalianza kubadilika, tukaanza kuona Ruto mwingine tofauti. Ile gharama ya maisha ambayo tulikuwa tunatarajia iweze kuteremka ilianza kupanda polepole. Bei ya petroli ambayo ilikuwa inatoka 150 kwa sasa hivi inatoka shilingi 200. Bei ya unga vile vile iliweza kupanda. Taxes zingine zikakuja. Taxes kama vile za housing, taxes zikaongezwa kutoka kwa NHIF, NSSF. Yani, na bado hatujui William Samoei Ruto pamoja na cabinet secretary wake wanapanga mambo gani. Pengine watakuja kuleta taxes zingine zaidi ili tuendelee kukatwa kwenye mishahara yetu, ama Wakenya waendelee kukatwa kwa njia moja ama ingine. Na viongozi wa kidini wameanza kuona ya kwamba sasa huyu William Samoei Ruto sio yule wa kawaida ambaye alikuwa anafanya kampeni akiwa amenyenyekea sana ndani ya kanisa pale mwaka wa 2022. Kwa sababu hawa viongozi wa kidini waliweza kumsupport, wakampea support, walikuwa wamempokelea vizuri kanisani na walimuona kwamba ni kiongozi mzuri. Lakini mambo yalianza kwenda mrama alipoingia ofisini. Gharama ya juu tuliweza kuishuhudia. Tuliona vile ambavyo chama cha upinzani cha Azimio la Umoja kiliweza kupigana angalau gharama ya maisha iweze kwenda chini, lakini pamoja na juhudi zozote haikuwezekana. Bado gharama ya maisha iko juu. Juzi William Samoei Ruto amekuwa na vita sana, anaikashifu ile judiciary kwa kuhusika na visa vya ufisadi, akisema ya kwamba kuna baadhi ya judges pale ndani ya judiciary ambao wanafanya uamuzi kumpinga yeye pamoja na ajenda zake, ama wanapinga mipango ya serikali, na ni kana kwamba wale majudges ambao wanatoa ule uamuzi ni kama wamelipwa. Kwa mfano ukiangalia ile housing levy, hatimaye mahakama iliweza kuiondoa. Kando na hilo, William Samoei Ruto alikuwa anataka kuappoint 50 CAS ambalo pia mahakama iliweza kulitupilia mbali. Vile vile William Samoei Ruto kuna mambo mingi sana ambayo yameweza kupingwa na judiciary, lakini yeye anaona ya kwamba judiciary inapinga kwa sababu imelipwa. Yeye haoni kama judiciary inafanya kazi yake kawaida ikifuata katiba.
Kwa sababu mambo mingi ambayo amekuwa akitaka kufanya William Samoei Ruto na yanapingwa na judiciary ni mambo ambayo hayako kwenye katiba, na hata kila Mkenya anajua. Tunajua katiba yetu vile inavyosema, na rais kuna mahali ambapo hawezi enda kinyume na katiba, lakini yeye anaona ya kwamba hawa majudges ni kama wamelipwa ili watoe uamuzi kinyume na yeye. Na hawa viongozi wa kidini sasa wanamuomba William Samoei Ruto aweze kuamka na kusimama na Wakenya kwa wakati mgumu ambao Wakenya wanapitia. Awache kushambuliana na judiciary, wakae chini wazungumze, na pia vile vile aangalie maslahi ya Wakenya, gharama ya juu ya maisha iweze kuteremka. Hebu acha maoni yako hapo kwenye comment section, mtazamaji wangu, kuhusiana na vile ambavyo umesikia hawa viongozi wa kidini na kilio chao kwa President William Samoei Ruto. Na ninakumbusha tena mtazamaji wangu, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami, na kuomba uweze kusubscribe hapa Kenya 54 News ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka, na pia vile vile uweze kulike, kushare na kucomment, ndiposa huu ujumbe uweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Usiende mbali kwa sababu nitakuwa narudi na mengi zaidi ya kukufahamisha mtazamaji wangu.